Machame ni kwetu bwana. Nilipoiona hii taarifa kidogo nikashtuka.
Unaanzaje kwenda kuiba
Imekuwaje?
Kanisani.
kanisani alafu kapu la sadaka?
Kanisani of all places.
Huyo mtu
Wakati nikiwa mtoto mimi kukuta tu kanisani, unajua ile kuna watoto wenzetu wanakwenda kanisani wanapoteza sadaka zile, mtu ana 200 ana 500, sijui shilingi ngapi anapoteza. Kuiokota tu kuitia mfukoni nilikuwa naiona tabu.
Unaogopa Una huo ujasiri.
Naogopa yani. Unajua ni sehemu fulani hivi ambayo tumelelewa ama tumekuzwa tukipahisi kama ni sehemu takatifu fulani hivi ambayo hutakiwi kufanya kitu.
Na ni sehemu takatifu.
Na kwa hiyo tulikuwa tunaingiwa na hiyo hofu kwamba hata shilingi 200 tu unaikuta, unajua kabisa kwamba inawezekana huyu mtu alikuja nayo akiwa na dhamira labda ya kuitolea, ya kuitoa sadaka.
Ni sehemu takatifu ya.
Kwa hiyo unapoiokota afu unaitia mfukoni unarudi nayo nyumbani, tulikuwa tunaona pia so kidogo. Kwa hiyo ambacho tulikuwa tunakifanya ni kwamba ukiiokota ile inabidi uambatanishe na sadaka ambayo uko nayo ukatoe sadaka mule.
Kwa pamoja.
Lakini unapomwona mtu anasubiri kabisa mmetoa sadaka na mkapu huyo.
Anabeba kapu lote. Kwanza aliiba saa ngapi?
Huyu atakuwa
Muda gani? Kwa sababu inashangaza na ana ujasiri kiasi gani?
As unajua mfano wakati kwenye Moshi kule ambapo mimi nasali kwenye kanisa letu hilo. Miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunavitumia zamani utaratibu ni kwamba tunaingia kanisani ndani, tunatoa sadaka kila kitu. Then mwisho wa ibada tunatoka nje kwa ajili ya minada ya vitu ambavyo havitakiwi kuingia mle ndani. Ni mtu kaja na kuku, kaja na mbuzi, kaja na miwa, sijui kaja na nini, tunakwenda kwenye minada nje afu tunafunga tunamaliza. Sasa wakati tunatoka nje, yale makapu ya sadaka tunayaacha ndani.
Okay.
Alafu na milango ya kanisa tunaijua huwa haifungwi, na kwa sababu pia tuna hiyo desturi ya mtu kuja kuiba na mengine.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kama kanisa hilo lilikuwa linatumia utamaduni pia bado, inawezekana ndiko ambapo labda mtu alipata huo upenyo.
Yeah. Lakini
Nilipokwenda Moshi mwezi wa 12 nikakuta utaratibu umebadilika kwamba tukitoka tunatoka bwana na makapu yetu.
natoka na
Tukitoka kwenye minada tunatoka.
Mnabeba.
natoka.
Bantu.